Kiuhalisia kuna kitu kinaenda kupungua kwa sababu ya utendaji kazi ya hao wachezaji. Ujue sio kitu rahisi kwa kocha kuwaanzisha wachezaji ambao hawana match fitness kwenye mechi kubwa kama ile iliyopita.
Okay.
Na walikuwa wamepata injury mtu kama Kagoma, lakini kwa nini aanze kwenye mechi kubwa kama ile wakati una viungo wengi ambao wanaweza kucheza chini, una Ngoma, una Okejepha, lakini kwa nini Kagoma? Maana yake kocha ameona ubora wa huyo mchezaji kwenye eneo husika, ana fiti zaidi, that's why akampa. Lakini pia kujibu lile swali kwamba hana match fitness, nadhani pia ulipata picha kwamba mechi ya kumaliza kuna changamoto ilitokea.
Yes.
Same kwa nani? Kwa Abdulrazak naye. Aliitwa national team akatokea shida, lakini kwenye dabi unamuona anaanza. Lakini maana yake yote ni nini? Ni ubora kulinganisha na mchezaji mwenzake anacheza kwenye hilo eneo. Kwa hiyo kocha akateki riski kwamba ndio wametoka kwenye mazingira haya, lakini hii mechi ninavyoiona hawa ni the best, anzeni. Lakini pia uliona utofauti baada sasa wao kutoka katika nyakati tofauti na wale ambao wameingia.
Yes. Na hicho ndo ambacho kinanipa maswali mengi kwamba ule utofauti ule ambao tulitarajia kuiona Simba ile ya kipindi cha pili ambayo haikuwa bora sana dhidi ya Tanzania Prisons leo.
Umeona? Sasa hichi, yes. Sasa utofauti sasa ule ambao tuliuona utakuja kuuassess na standard ya wachezaji wa Tanzania Prison. Quality ya Yanga na ya Tanzania Prison kwa mchezaji mmoja mmoja iko mbali. Si ndio? Kama iko mbali maana yake Yanga ilikuwa bora kipindi cha pili kutokana na baadhi ya wachezaji wa Simba walioingia kwa sababu ya ule ukubwa. Kwa hiyo kama Tanzania Prison wakiwa na hao wachezaji ambao ni wa daraja fulani kuamua kutumia madhaifu kwamba hao wachezaji walioanza Simba, walioingia Simba kipindi kile wanacheza na Yanga, kuna changamoto ilitokea, waje wafanye kwa vitendo kuona huo mpishano, lakini sio rahisi hivyo kwa Tanzania Prison kwa sababu asilimia kubwa ya wachezaji wake sio wa daraja la juu wote.
Okay.
Kwa hiyo kuna mpishano wa viwango ambao hapo ndio unaweza ukaenda pia kutoa mwanga kwa Simba, licha ya kwamba hao wachezaji ambao kwa mfano Karabu Chamu na Okejepha kama wakianza wale, yani wakiingia kwenye hizo nafasi, hautaona madhaifu mengi ama changamoto kubwa kwa sababu ya hiyo standard.
Chamu.
Kwa hiyo inawezekana ubora wa mpinzani wakati mwingine ukasababisha wewe uonekane hujui, lakini inawezekana ukawaida wa timu pinzani ambayo unacheza nayo ukakuonyesha wewe ni bora zaidi kupitia wale wachezaji ambao walikuonekana bora kwenye mechi fulani. Hii yote sasa inakuja kwenye mlinganisho wa hao wachezaji wa timu.
Sawa.
TV3, TV3, Game on.